Tokea wewe na Hasani mkarudiana, upo tayari kuolewa na mwanamume ambaye tayari ana mwanamke? Yaani ukawa mke mwenza, ndo maana yangu kubwa.
Yaani kwa mfano Hasani anaamua kurudi kwenye himaya yangu, amwache yule kibiriti ngoma yule mpaka Karolaiti, arudi kwangu kwa magoti, kwa miguu miwili, kwa kuniomba samahani na asimrudie tena. Mimi sijazoea kushare.
Haujazoea kushare. Lakini Latifa, za ndani ndani bwana, mbona inasemekana wewe ndiye unayemchokoza Hasani. Wewe ndiye huwa unakuwa wa kwanza kumtafuta Hasani. Labda utuambie huwa unamisi nini kutoka kwa Hasani?
Kipindi cha nyuma jamani, ndio maana nawaambiaje, kipindi cha nyuma nilikuwa natafuta yangu yanyooke, yangu yashanyooka. Mimi yule siwezi kumtafuta kwa sasa hivi, ila yeye ndio atakaye haha kunitafuta na kuapia kaka yangu na kuapia tena, yule ndo atakaye haha kunitafuta mimi, sio mimi nimtafute yeye. Hebu nikaririni basi,
Haiwezekani kabisa yeye wewe kumtafuta yeye.
sio kweli, yaani haipo.
Haipo hiyo. Sawa, lakini Latifa, tunafahamu kuwa wewe ulikuwa una familia yako upande wa pili, ulikuwa ni mke wa mtu tayari. Wengi wanafahamu kama Mama Alexi, mke wa Alexi bwana. Na migogoro ilikuwa mingi sana katika ile familia.
Huyo mama Alex ndio mimi au Alex ana mamake?
Vipi saizi?
Kwanza nikuulize swali.
Mama Alexi akiwa na maana kwamba mke wa Alexi bwana.
Mimi
Si unajua kuna muda wanabatizwa tu.
yaani kwanza huyo mtu nimemwachaga muda. Na alienda tu pale kwa ajili ya kupumzisha stress zangu. Na baada ya pale nilivyoona sielewi mbona niliondokaga muda sana, unanirudisha sehemu ambapo muda ukishakuwa umekosa mwelekeo kujipoza lazima.
Yaani huwa na kumbe inatokea kabisa hiyo.
Sasa mimi saizi mwelekeo wangu upo. Ndio maana simuwazi wala sijai kutegemea kwamba ungeniuliza swali kama hilo.
Yaani ulikosa, yani neno hapo Latifa ulikosa mwelekeo vipi na kwa nini uliamua kuangukia kwa Alexi?
Mimi tayari nilishakuwa huku kwenye familia ya kina Hasani, mambo yashakuwa mabalaa mazito. Mpaka kwenda kudondokea kule kwenda kujipumzisha stress. Sasa nyie mnataka kufunua mambo ambayo yashapita yana muda mrefu sana. Mimi Alex jamani nishamsahau muda, na mbona ana familia yake sasa hivi, mnataka kurudisha mada nyuma.
Tunataka tujue labda bado ka upendo kapo.
Aka
Tuanze kulinganisha kati ya Alexi na Hasani.
Alex hivi ana familia yake, anaishi maisha yake jamani.
Ana maisha yake. Lakini mbona migogoro kwa mingi sana kati ya wewe na wifi yake?
Msitaki kuvubua mambo, msitaki kuvubua mifereji ambayo matakataka yalishajaa, nyie mnataka kwenda kuyatoa ili mradi maji yapite. Jamani acheni.
Lakini mbona migogoro ilikuwa mingi?
Acheni hayo mambo jamani. He.
Latifa, tunashangaa migogoro ilikuwa mingi kati yako wewe na wifi yake. Wifi yako yule Batuli.
Asa huyo wifi unomsemea wewe sasa hivi, mimi yule pale mdogo wangu wa hiari. Achana na wifi kabisa, upeleke mbali.
Huyo Batuli wewe.
Ananipenda nampenda.
Mmepatana tena saizi.
Yaani shoga yangu.
Bana, hii dunia hii. Mbona sisi hatujawaona na tuthibitishe kwa sababu
Labda tu hamjatubumia.
asema mnajificha sana Latifa.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Sasa hivi kila mtu anatafuta maisha yake, maisha yashakuwa magumu. Life is change.
Kwa hiyo watazamaji unawaambia nini? Alex alishaoa tayari mwanamke mwingine?
Ameoa ndio, kwa nini asioe jamani? Ndio maana nakwambia mbona unarudisha mada za nyuma?
Na ile mahari waliokuwa wanakuja kudai imekuwaje? Mliwalipa?
Mahari gani naye nilolipiwa? Mimi nililipiwa mahari gani? Na yule alikuwa amekosa maneno ya kuongea akawa anajiproud hivyo, nililipiwa mahari gani?
Wifi alikuwa
Na mimi nilikuwa sogea tuishi.
ulienda kujikabidhi tu.
Sogea tuishi. Ndio maana hata uliona kwenye ile familia mamangu akushobokea kabisa ile familia, mimi jinsi nilivyoingia. Alishobokea mjomba wangu tena tu baada ya kunipata matatizo kama yale ya kuwa kipofu sijui nini. Basi sasa familia yenyewe unaiona wewe umeingia tu mambo kwa kipofu, mama unatembelea magongo, mama vuka kumwagia mimaji, we.
Na wewe ndio kwa mchokozi bwana. Wewe ndio unawavuruga.
Haiwezi kujirudia tena. Ile mbo achana nayo kabisa, ikemee.
Na umesema kuwa wewe na Batuli saizi ni kama ndugu sasa. Mama mkwe wako yeye vipi? Mama Alex mwenyewe.
Mkwe wangu kwanza hayupo, yuko kaondoka mambo ya CCM kasafiri. Muda yule mamake Alex, muda sana hayupo.
Na labda mnawasiliana kwa simu, labda mnasalimiana na nini?
Namsalimiaga tu kama shoga yangu, maana yule naye mikopo mikopo anaijua sana. Basi nikiwatakaga kumpigiaga simu namuulizia habari za mikopo. Sinaga hata mambo mengi.
Na mnaongea fresh kabisa. Hamna migogoro yoyote.
Sababu yule ana ramani, yule mtu wa serikalini. Mikopo mikopo ya serikali anaijuaga. Kwa hiyo nikimpigia simu nampigia simu za kawaida tu. Na tunaongea. Asa hayo mnataka kuyazusha waja, hayo ya kwenu.
Basi sawa, lakini sisi tunataka tukwambie kitu kimoja bwana. Hasani bado ana mipango na wewe. Kwa hiyo kama na ndio maana tumekurudisha kwa Alexi ili tupate uhakika, tujue kabisa wewe na Alexi hamuhusiani.
Mavi. Mavi. Mavi.
Na tumethibitisha kuwa wewe na Alexi hamuhusiani kabisa. Kwa hiyo ninaamini utakuwa mke mwenza. Hiyo habari Mke mwenza wa Husna.
Mke mwiza nani? Wewe kaka wewe, nakuheshimu, tuheshimiane. Umekuja hapa na yako, basi maliza yako uweze kuondoka salama. Sio kunichukulisha viti na kaa na kusikilizeni nyie mkaniona mimi kama sina akili na akili zangu na kazi zangu. Ila isipokuwa tunapendaga tu hivi vitu kuvielezea ili bado hata na watu wengine wakae wajifunze maisha kupitia hata sisi.
Okay, Latifa bwana.
Sio kuonekana eti sijui nini sijui nini, sipendi.
Basi tunaona umekuwa mkali sana, pole bwana Latifa.
Ndio nishakuelewa, maliza ili mimi ninyanyuke niondoke, maana sitaki mambo mengi.
Inabidi uwe mpole tu, hauna namna bwana.
Nikanywe supu kwa dada mmoja hapa na supu pambe hatari.
Tamu.
Wewe anaitwa Shaboko.
Saizi unakunywa supu, si una hakika pesa sinaingia tu soon. Au imekuwaje madari? Wamegoma tena kuna nini kuuza nyumba?
Mimi hata kama yani mimi hata kama nini, yani kupata laki, laki mbili vitu vya kawaida. Naweza nikaa natanguliziwa vinaitwaje vile vianzio wanaitaje?
Mdogo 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 mdogo.
Inaitwaje ile ya mwanzo ile bwana kwa Kiingereza?
Inaitwaje hivyo? Advance. Kwa hiyo ushaanza kupokea kumbe?
Advance Kidogo kidogo.
Bwana
Kwa njia za laki, laki mbili mimi kwangu vitu vya kawaida tu.
angalia advance hicho kapigwa hesabu unakuta hela yako tayari imeisha.
Hapana, wenye tabia hizo Wapemba.
Na ile mipango yako utakuta imeshafeli tayari.
Wenye tabia hizo Wapemba kugea laki, laki mbili, laki, laki mbili, mwisho wa siku ambaye wewe imeisha.
Imeisha hiyo. Okay.
Na ushapigwa juju lako unajikuta unasema sawa.
Okay, Latifa, sasa bana tuna maswali hapa ya watazamaji. Unajua sisi siku hizi tuna kidogo tunataka tutengeneze relationship kati yetu sisi na watazamaji bwana. Wana maswali mengi sana na kuna muda kuwajibu unashindwa.
Waambie tu aniulize, ila saa nyingine wanisaidie na mimi mwenyewe nina matatizo vile vile.
Tunawaambia ngoja tuwapelekee, ngoja tumpelekee mhusika mwenyewe.
So anione kama vile na miela muda wote.
Kuna maswali hapa bwana inabidi uyajibu ya hao watazamaji bwana. Mtazamaji mmoja anakuambia Latifa, wewe ni njiwa manga bana. Huyu sasa sijui kama anakumbushia kule.
Huyo katumwa tena na yule Batuli
Huyu anasema Latifa, kwa nini haubadiliki? Kwa nini kila siku wewe ni mtu wa fujo fujo fujo? Bana, nahisi labda aliona ile tukio lako wewe na Hasani kwamba Hasani amekuja kwa unyenyekevu, lakini the way ulivyompokea ulikuwa uko hashi sana, mkali sana kwake.
Uliza yote alafu ndo nijibu moja moja.
Anauliza kwa nini haubadiliki? Utasahau kuyajibu bwana.
Yeye anauliza kwa nini sibadiliki, si ndo manake? Hivi kwa mfano hata angekuwa ni yeye, naomba tena naye nimuulize swali. Angekuwa ni yeye, watu wanamfuatilia kwenye maisha yake, wanamchokonoa, yani wanamfanya anavyotaka yeye, angeweza kuridhika? Mimi mwenzako Latifa, mimi sinaga ujinga huo. Kwanza napenda nimjibu, sinaga ujinga huo. Yaani mimi unaponichokoza hapo hapo lazima nikujibu na majibu yako uyapate.
Basi basi basi. Huyu anasema Latifa, hiyo hati umeikagua vizuri? Maana tunaona kama vile sisi wenyewe hatuelewi huku. Mama Hasani anakwambia hati original ipo na ameithibitisha. Hiyo ulioibeba ni kopi.
Napenda nimwambie hivi, Mama Hasani ni mfamaji na aishi kutapatapa. Hati original nayo mimi na nimeithibitisha jamani. Hati original nayo mimi na nimeithibitisha. Nawaambieni tena, wala sina ugeigei, sina nini. Ninachokiongea ni kitu ambacho nakijua na ninakielewa.
Huyu anakwambia Latifa, ukisema umfuate singo mama, mabano amekwambia mama salama, utapotea. Yani anakwambia ukimfuata singo mama.
Na mimi nataka nipotee kwa ajili ya Mama Salama, napotea na niacheni nipotee. Namsikiliza kwa sababu yule ni malkia wa nguvu, anaelea familia yake ambaye anajiamini.
Singo mama. Okay. Mtazamaji, sisi bwana tunafika mwisho wa exclusive yetu, na hapa dada Tifa akiwa tuna mambo mengi tumeongelea ikiwemo mahusiano yake yeye na Hasani. Nadhani majibu mmeyapata. Swala la hati ya nyumba nadhani majibu mmeyapata. Sisi tutaendelea kufuatilia nini kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.